Ferreira, nyota wa zamani wa klabu ya Benfica na timu ya taifa ya Ureno, aliwahi kuwa nahodha wa Benfica, klabu aliyoitumikia kwa muda wa miaka 14 kuanzia 1938 hadi 1952. Baada ya kutoka FC Porto, huenda akawa mwanadamu aliyeishi kwa majuto zaidi duniani. Unajua ni kwa nini? Songa nami Shadi Saidi Ng'amilo, mwalimu wa kabumbu, katika uga huu uliobarikiwa na mikono ya kijana mwenye baraka za mto Mkwawa Mkwavinyika, muite Kenny Mrumi, Kenny wa Malila. Akiwa anaelekea mwisho wa karia yake kwenye soka mwaka 1949, Benfica waliandaa mchezo maalum kwa heshima yake, wakaialika klabu ya Torino kutoka nchini Italia kushiriki mchezo huo. Kutokana na msimu ulikuwa bado haujaisha, Torino wakiongozwa na rais wao Ferruccio Novo waliomba kibali maalum kwa shirikisho FIGC iliyokuwa chini ya Ottorino Barassi. Walikubaliwa na kusogeza mchezo wao dhidi ya Genoa mpaka Mei 8. Torino walikuwa bora sana miaka hiyo, walikuwa wanaelekea kutoa taji lao la tano mfululizo la ligi ya Italia. Waliitwa Le Grande Torino, yani The Great Turin, kutokana na ubora wao. Torino walisafiri mpaka Lisbon na walifanikiwa kucheza mechi yao ya kirafiki dhidi ya Benfica. Walipoteza kwa mabao 4-3 na mwamba Francisco Ferreira alifurahi mno mara baada ya kuhitimisha safari yake ya soka na tunu ya ushindi. Safari ya kurudi Turin ikaanza kutoka Lisbon. Walipitia Barcelona kwa ajili ya kujaza mafuta na walikutana na AC Milan waliokuwa wanaenda mjini Madrid kucheza na Real Madrid. Baada ya hapo uelekeo ukawa nchini Italia. Mei 4, 1949, wakiwa na ndege aina ya Fiat G212 ya Avioline Italiano, wakiwa wanakaribia uwanja wa ndege wa Turin, hali ya hewa ilikuwa mbaya, upepo mkali, mawingu mazito yalishuka chini na mvua. Rubani Pierluigi Meron alidhani kuwa bado ndege iko juu mbali na uso wa ardhi, kumbe wapo umbali wa mita 40 tu. Na majira ya saa 11 na dakika 5 jioni ndege hiyo iligonga ukuta wa nyuma wa kanisa la Basilika ya Turin pale Superga, na hapo hapo ilianguka chini na kuwaka moto. Safari ya maisha ya abiria 31 ikaishia hapo, walifariki wote. Wachezaji walikuwa 18, viongozi na waandishi wa habari, jumla watu 31, hakubaki mtu. Na anguko la klabu ya Torino lilianzia hapo. Baada ya taarifa kumfikia Ferreira, alilia sana na kujihisi hatia. Alijilaumu kwa ajali hiyo mpaka anaingia kaburini mwaka 1986. Valentino Mazzola aliyekuwa nahodha wao, Eusebio Castigliano, Aldo Ballarin, Ruggero Grava, Mario Rigamonti, Romeo Menti na kocha wao Leslie Liversley na mkurugenzi kutokea Hungary Egri Erbstein wote walifariki. Rais Ferruccio Novo na mchezaji Luigi Giuliano wao hawakusafiri na timu kwa sababu ya changamoto za kiafya, hivyo walinusurika. Waandishi wa habari watatu walikuwamo kunamo ajali hiyo: Renato Casalbore kutoka Tuttosport, Luigi Cavallero wa La Stampa na Renato Tosatti wa Gazzetta del Popolo nao waliaga dunia. Kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Italia Vittorio Pozzo ndiye aliyehusika kutambua miili ya wachezaji kwa kuwa wengi alikuwa nao kwenye timu ya taifa. Wachezaji wote 18 walizikwa kwenye makaburi ya Cimitero Monumentale di Torino na mazishi yalihudhuriwa na watu zaidi ya 500,000 kutoka maeneo mbalimbali ya Italia na ulimwengu. Viongozi, makocha na waandishi wa habari. Mabaki ya miili yao yalichukuliwa na kuzikwa na familia zao. Mnara wa kumbukumbu ukawekwa kwenye kanisa la Basilica di Torino na misa ya kuwaombea mashujaa hao hufanyika Mei 4 ya kila mwaka. Torino au ukipenda waite Second Toro au Second Granata wana jumla ya mataji 7 ya Scudetto, matano yaliletwa na Grand Torino. Mara ya mwisho kutwaa Scudetto ilikuwa msimu wa 1975 1976 chini ya kocha Luigi Rodice. Msimu wa 1992-93 walitwaa Coppa Italia na huo ndio ulikuwa mwaka wao wa mwisho kubeba taji lolote mpaka hivi sasa. Waitaliano wanahitaji Grande Torino kuwa timu bora ya muda wote kuwahi kutokea nchini kwao. Ilikuwa uti wa mgongo wa Azzurri kwenye miaka 1940. Mpaka sasa imetimia miaka 76 tangu ajali hiyo iliyotikisa soka la Kiitaliano barani Ulaya na ulimwenguni kiujumla, na kila inapofika tarehe hiyo huwa ni siku muhimu sana kwa watu wa Piemonte na urithi wa soka la Kiitaliano. Onore al Grande Torino. Kwa hisani ya Kenny Mrumi, mimi ni Shadi Saidi Ng'amilo, mwalimu wa kabumbu.